Welcome to Bishop David Kamau.
The truth shall set you free.
Hi, welcome to Bishop David Kamau channel. You shall know the truth, and the truth will set you free. Welcome.
Kristo Bwana wetu alipokuwa hapa duniani alikuwa mzoefu wa maombi. Mnajua hivyo? Alikuwa anashinda mchana akihubiri, akifanya kazi ya Mungu, na usiku anaenda mlimani maombi. Hata kuna wakati alikuwa analala usiku mzima katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hata ile kazi alikuwa nayo kubwa ya msalaba, ile jambo ilifanya ashinde hiyo majaribu. Anasikia ai, mwili imeshindwa. Alikuwa anasema Mungu niondolee hii kikombe, niondolee hii kikombe. Lakini akaomba pale Getsemane, akaomba maombi mazito mpaka akatoa jasho ilikuwa damu. Akasema, Bwana, naomba uniondolee hii kikombe, lakini hiyo ni mapenzi yangu, lakini wacha mapenzi yako itendeke. Na akaomba akaomba mpaka Mungu akampatia neema ya kushinda msalaba. Na hiyo inatuonyesha pia sisi, maana anasema Wakristo lazima wabebe msalaba yao. Pia tunahitajika kukaa kwa maombi. Bwana asifiwe. Kuwekwa msalabani, akawekwa misumari, akachapwa viboko, akatusiwa, akadhihakiwa, kunyururio, na hata akatemewa mate, akawekelewa nini, kuku nini, kusingiziwa, kuigĩrĩrwo igenyo. Wewe unasikianga vibaya ukiwekelewa, ukisingiziwa maneno. Yesu alisingiziwa pia. Kuna wakati hata aliambiwa yeye ni mkubwa wa shetani, mkubwa wa mapepo, Beelzebuli. Lakini hiyo yote hakujibu, aliweza na alishinda sababu ya maombi. Pia sisi, sababu neno linatuambia pia sisi tubebe msalaba wetu, tusipokuwa tunahitaji maombi zaidi. Tunahitaji maombi, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mungu hapo Filipi 4, tuone neno pale. Tuone neno pale. Filipi, kitabu cha Wafilipi 4 iko katika kitabu Agano Mpya. Agano Mpya, Wafilipi 4. Sio ile tumezoea Wafilipi 4:4. Wafilipi 4:4 inasemanga aje? Amen. Naona mnakumbuka. Si hiyo ndio tulikuwa tunafundishwa nini sana? Sunday school ya zamani. Kama ulipita Sunday school lazima ungejua hiyo. Furahini katika Wafilipi 4:4 na furahini katika Bwana. Sasa tunasoma 4 lakini sio hapo, sio hapo kwa 4, tunasoma 6. Nasoma 4 mstari wa 6 ambayo inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kumshukuru. Pamoja na kumshukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Haleluya! Msijisumbue kwa jambo lolote, bali kwa kuomba na kusali na kushukuru, hoja zenu zijulikane na nani? Na Mungu. Halo. Unajua katika dunia hii maisha tuliyo nayo moto, na ndiyo tunaambiwa msijisumbue kwa jambo lolote, bali kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, hoja zenyu na zijulikane na Mungu. Halo. Wakati uko na shida, unapeleka mashida yako wapi? Hiyo ndiyo swali unataka kujiuliza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uko na shida ya mwili, ya magonjwa, kitu cha kwanza unamjulisha nani? Neno limetuambia msisumbuke na jambo lolote, lakini kwa kuomba na kuswali hoja zenyu zijulikane na Mungu. Unajua mwanadamu ako na tabia ya kujulisha watu mashida zao. Hiyo ndio tabia ya wanadamu. Si hata mtoto akipata shida, kitu ya kwanza anasemaje? Anashauti aje? Mama! Hiyo ndio tabia ya wanadamu.
Kitu ya kwanza naita mama. Hata watu wakubwa unasikia mtu anaye mama. Sababu mtu amezaliwa na amezoea kuita mtu na kujulisha mtu shida zake. Hata kuna pahali kuna kuanga na namba inaitwa ya emergency. Unaambiwa kila kwa nyumba inaandikwa hapo, unaambiwa ukipata shida pia piga hii namba 911. Na Kenya kuna 999 na ama 12112. Unaambiwa ukipata shida piga hiyo namba. Hata kwa hospitali kuna button inakuanga hapo karibu na kitanda ama kwa ukuta hapo, inaitwa emergency. Unaambiwa ukisikia umelemewa unafinya hiyo, ndio daktari afanye nini? Akuje. Sasa neno la Mungu linatuambia msisumbuke na jambo lolote, lakini kwa kuomba na kusali na kushukuru hoja zenyu zijulikane na Mungu. Kuna jambo nataka tuone hapa. Kuomba ama ile kusali Mungu anataka sio ile kuomba tu ati Mungu nipatie pesa, Mungu nipatie nyumba mzuri, Mungu nipatie gari. Hiyo sio kuomba ile Mungu anamaanishanga. Kuomba ile anamaanisha ni hii, inasema msisumbuke, msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila neno kwa kusali. Kitu ya kwanza ni kusali, ya pili ni kuomba pamoja na kushukuru. Hiyo ndiyo maombi ambayo anamaanisha ama ile Mungu anataka. Wakati umeenda mbele za Mungu uwe na hayo mambo matatu: kusali na kuomba na kushukuru. Praise God. Sio kwenda tu kusema nipe, nipe, Mungu nipe nguo, Mungu nipe pesa, Mungu nisaidie watoto wangu wasome mpaka wamalize university, mpaka wafanye masters na PhD, Mungu nipatie gari. Sio tu hiyo, ni ukiwa uende mbele za Bwana uwe na hali ya kusali, na hali ya kushukuru, na hali ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakuja hata kwa nyumba ya Mungu, usikuje tu kwa hiyo jambo moja kusema naenda kuomba ati Mungu nipe. Unajua kuomba ile ya kawaida ni Mungu nipe, Mungu niponye, Mungu nisaidie, Mungu nitajirishe, Mungu nifungulie milango, Mungu nipe baraka zako. Hiyo ndio kuomba ile watu wanazoea. Lakini kwa Biblia inasema kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, hoja zenyu na zijulikane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza usikimbie kuambia watu shida zako. Unajua hata kuna watu utaambia, badala ya kukusaidia watakusaidia kueneza mashida yako. Watakusaidia kuongea ile matatizo yako uko nayo. Bwana asifiwe. Hata mgeni akikutembelea kwa nyumba na hauna kitu, acha kuanza kumpea story. Najua hapa tulikuwa na kaunga jana usiku, tukakula karai kakaisha, kasukari kalikuwa kameisha jana asubuhi, ndio unaona nimekunyamazia hivi. Hata hii nyumba wakati wowote mwenye nyumba anaweza kuja. Hata watoto wangu hawakwenda shule, wako huku nje. Sasa unampatia mashida, mashida, mashida. Hello? Sasa amepata material ya kupeleka kwa wengine. Wewe unataka hivyo? Shida zako mpelekee Bwana. Haleluya. Na ndiyo Mathayo 11:28 inasema, njooni kwangu nyote mliobeba mizigo mizito na mmelemewa, na nitafanya nini? Kwa nini unapelekea watu mizigo yako? Pelekea Yesu. Unajua hata watu wako na mizigo yao. Hello? Pelekea nani? Yesu. Na yeye ndiye amekuambia mwenyewe, niletee. Watu wanakufukuza, usiniletee mizigo, nimechoka, umenichokesha. Hata madeni unaenda unakopa, unakopa mpaka mtu wa duka anakuambia sasa mpaka hapo sitaki tena madeni. Hata banki inakataa, inakwambia kwanza lipa ile deni uko nayo. Lakini Yesu anasemaje? Njooni kwangu mniletee nini? Mizigo. Hello? Mniletee mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuomba, na Yesu pia anasema Mathayo 7 mstari wa 7, anatupia promise, anatuambia omba utapewa, tafuta utapata, bisha mlango. Na sio kubishabisha kwa watu, bisha kwa Mungu. Haleluya. Mlango ya Mungu Haifungangwi kwa wale ambao ni wenye imani watakatifu. Haifungwi. Bwana asifiwe. Lakini kwa watu utafungiwa milango. Unajua siku hizi hata kuna gate iko na kamera, unaenda pale kamera inakuona, hata mwenye nyumba akiwa kwake tayari ashakuona kwa TV, anajua huyu ni nani. Anaanza kukuita nani? Sumbua. Sababu anajua ukiingia kwake wewe tu ni mashida tu, mashida tu, mtoto amefukuzwa. Nini nyumba sijalipa. Mamangu ako hospitali. Ndugu yangu ako polisi, anataka pesa ya kutolewa. Anajua tu ni mashida. Lakini Yesu anasema njooni kwangu na muombe, nitawapea. Bisha mlango utafunguliwa, tafuta utapata. Katika Marko 11 kuna story hapo sitaki tusome. Ile mti ya mkoyo ile ilikuwa imekuwa nini sana, green vizuri sana. Akasema, akasikia amesikia njaa, akasema acha nikaribie nitafute kitu ya kukula. Alipokaribia, si mnajua alipata matunda ngapi hapo? Hakupata good, hakupata chochote. Alilaani hiyo mkuyu, akaiambia, wewe tangu leo watu wasipate nini? Mazao kwako. Biblia inasema hapo Marko 11, aliposema hivyo ilikuwa kitu ya saa jioni jioni kama saa 12 hivi, walikuwa wanaingia mjini. Kama sasa wako pale Westland wanaingia Nairobi City huko. Walipoingia pale Bethania, waliporudi asubuhi, wakaenda wakalala. Asubuhi waliporudi wakakuta ile mkuyu yote imefanya nini? Imekauka. Biblia inasema imekauka mpaka mizizi. Petero akamuuliza, wanafunzi wake wakamuuliza, Yesu, hii mkuyu si jioni tulipitia hapa na ilikuwa iko maridadi sana, na sasa vile uliilaani, kwani mambo inafanyikanga aje? Umeilaani tu jana jioni na sasa saa hii imekauka mpaka mizizi. Yesu aliwaambiaje? Amini amini nawaambia, jambo lolote mtaomba kwa imani, Baba wetu atafanya nini? Atawajibu. Na akawaambia, hata mkiambia muti ing'oke iende baharini, itaenda. Hata mkiambia milima ihame kama Ngong, uambie ile mlima, nani atakuwa na hiyo? Hello? Mount Kenya, Joseph, situamini tuamhamishe ile Mount Kenya. Unajua tunalinganga sana tukisema Mount Kenya, Mount Kenya. Tusiende tuamini tuihamishe. Tuseme iende nini? Joseph amekataa. Lakini neno inasema ukiamini utahamisha hiyo Kilimambogo, useme kutoka leo Kilimambogo haitakuwa huko Ukambani, tutaipeleka huko Kisumu. Na itakaanga huko ama Kisii. Yesu alisema yale mambo mazito inawezekana kwa imani. Bwana asifiwe. Na hapo katika mstari wa 22, 25 akasema, unaposimama ama ukiwa mbele za Mungu unaomba, uombe kwa imani na uamini ile umeomba umepatiwa na utakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa kuomba kuna suluhisho. Majibu yako yote iko kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. By the way, hata kile jambo inatakikana sana katika kanisa ama kwa nyumba ya Mungu ni maombi. Yesu alisema nyumba yake itakuwa inaitwa nyumba ya maombi kwa watu wote. Kwa hivyo ukienda kanisa, jambo la kwanza tunaendanga kufanya kanisa inatakiwa iwe ni maombi. Kama vile tumeambiwa na Pastor Damaris kwamba hata sio lazima kuwe sitakiwa uende kwa uingie nyumba ufunge mlango na uombe baba yako aliye mbinguni kwa siri, naye atakufanyia kwa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Omba, omba kwa uso wa Bwana, asikie kwa siri, atakujibu kwa wazi. Haleluya. Ni vizuri kuwa watu wanajua siri ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona katika Luka 18 Yesu akatupea mfano ya mama mmoja alikuwa anaenda kwa judge, anaenda kwa judge, anaenda anamwambia kuja unisaidie, kuna mtu tuko na deni na yeye ananisumbua. Huyu mama akaenda kwa huyo jaji. Biblia inasema huyo jaji alikuwa haogopi Mungu na alikuwa ahaibiki kwa watu. Unajua mtu ambaye haogopi Mungu na haibiki watu, huyo mtu ni mtu sijui ni kichwa ngumu aje. Haogopi Mungu na haibiki kwa watu. Yaani anaweza fanya lolote maana haogopi Mungu Unajua kwa Kikuyu kuna neno inasemango ukifanyia mtu kitu anakuza kai utetigirite Ngai we. Sababu mtu anaona huyu mtu venye anafanya haogopi nani? Sasa huyu wa Bible alikuwa haogopi Mungu na alikuwa hana haya kwa yeyote. Hello? Huyo mtu unafikiria ni mtu anakaaje? Yaani anaweza piga mtu, anaweza tusi, anaweza fanya nini mbele ya watu bila kuaibika. Wewe si kuna mambo unaweza fanya, unaweza kosa kufanya mbele ya watu? Si unaweza aibika? Huyu mtu alikuwa haibiki. Yaani ndaconokagira mundu ona ũ. Na hakuwa anaogopa Mungu. Hiyo mtu nafikiri ako na roho gani? Haogopi Mungu. Kwa hivyo huyu mtu ako na ushetani ndani yake. Roho yake imeharibika. Na huyu mtu hana haya kwa yeyote. Anaweza utusi, anaweza fanya nini? Na unajua mtu ambaye haogopi Mungu anaweza vunja sheria yote. Anaweza ua, anaweza iba, anaweza piga mtu, anaweza fanya yote sababu haogopi Mungu. Na pia haibiki wanadamu. Na ujua alikuwa jaji. Jaji kama huyo ukikutana na yeye akufanyie kesi yako, unafikiria atakufanyiaje? Mungu, mtu haogopi Mungu na haogopi mtu na haibiki kwa mtu yeyote. Anaweza fanya, yani anaweza kama ule Goliath alikuwa anakuja kila asubuhi kwa Waisraeli. Nyinyi nataka sasa nione ule mtu anajifanya anaweza pigana na mimi. Kila asubuhi, kila asubuhi. Huyo mtu alikuja, alienda pale kwa 39 days. Na ndio unasikianga siku ya mwizi ni 40. Alienda pale, haogopi yoyote, hata mfalme, hata alikuwa haogopi yoyote. Na huyu judge, huyu mama na yeye hakuchoka. Biblia inasema alikuwa anaenda pale kila wakati. Anamwambia, nisaidie, nisaidie. Biblia inasema huyu mtu mwenye haogopi Mungu na haogopi watu na haibiki kwa mtu yeyote, alikaa akasema, huyu mama hata kama siogopi Mungu na siaibiki kwa mtu, lakini huyu mama amekuwa ananisumbua. Nitafanyaje aniondokee? Nitamtimizia vile anataka ili afanye nini? Aende. Na alimtimizia. Na huyo mama alifurahia sababu hakuchoka. Kuna mwimbaji aliimba hiyo wimbo kwa Kikuyu, Mutumia ũmwe wa ndigwa ethaga kĩhoto, atiraga kwa mũtuanĩri cira akĩmũthaitha, kaĩ ũgeretie maigano karemwo ũkĩrohoe rĩngĩ. Hello? Mnichekelee, lakini kuna wimbo kama hiyo. Huyo ya ukirogerie rĩngĩ. Huyo mwimbaji alitumia hii maandiko. Sababu alisema huyu mama hakuchoka. Hata wewe usichoke. Bwana Yesu asifiwe. Usichoke. Tuwe watu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo Bwana wetu alikuwa mtu wa maombi. Halo? Omba asubuhi, omba saa 6, omba jioni, omba usiku, omba kukitaka kuwa nini? Asubuhi. Unajua Mwisraeli ule wa Myahudi alikuwa anaomba mara ngapi kwa siku? Alikuwa anaanza usiku, siku inaanzanga saa ngapi? Hapo watu waelewanangi sana vile saa, ile saa siku inaanza. Siku ya Biblia inaanza asubuhi. Siku ya Biblia inaanza saa asubuhi, saa ile asubuhi, tuseme saa 12 asubuhi. Ikianza hapo, hiyo ndio maombi ya kwanza. Ile Myahudi ule kabisa kabisa kabisa. Saa 12 asubuhi unaomba. Baada ya masaa matatu itakuwa saa ngapi? Saa 3 asubuhi. Maombi. Kutoka saa 3 masaa 3 tena saa 6. Saa 6 mchana, si ndio? Kutoka saa 6 mpaka saa ngapi? Saa 9 maombi. Kutoka saa 9 saa 12 maombi ya jioni. Kutoka saa 12 saa 3 ya usiku. Kutoka saa 3 ya usiku saa 6 ya usiku. Kutoka saa 6 saa 9. Kutoka saa 9 usiku saa 12. Hiyo ndio masaa inaitwa kizungu tunaita watches. Yani kulinda, kukaa ukiwa ume watch, umejisikia. Kukaa macho, yes, ama kukesha. Hiyo ndio masaa ya kukesha. Ukiweza kuwa na hiyo maombi, na kuna dini iko hivyo inashika sana. Joseph anaijua. Kuna dini iko hivyo imeshika hiyo sana. Maombi, maombi. Na ndio unaona watu wengi wameendelea, sio masomo, sio mali, lakini ni maombi.
Kuna watu wengine walisema sio uchawi ni nini? Maombi. Na wale kuna watu waombezi, na wewe ukiwaangalia unasema ni uchawi. Kumbe wamejua siri ya nini? Ya maombi. Na maombi hubomoa milima ambayo haibomolewi na pesa. Maombi hubomoa milima haibomolewi na masomo. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wa Yesu, Biblia inasema kati yao wengi hawakuwa wamesoma, lakini ile mambo walifanya sababu ya maombi ilikuwa mambo ya ajabu, mpaka ikashangaza watu, hata dunia mzima ikashangaa kwa yale matendo walifanya nini. Katika Matendo ya Mitume 3, si tunasikia Petero na Yohana walikuwa wanatoka wapi? Walikuwa wanaenda maombi ya saa 9. Bwana asifiwe. Na walipo, ilikuwa saa 9 ama saa 3 asubuhi? Saa 9. Walipokuwa wanaenda maombi ndio walikuta kiwete wapi? Mlemavu pale. Si aliwaomba pesa, alikuwa amezoea pesa. Akawaambia fedha na dhahabu hatuna, lakini katika jina la Yesu amuka, ubebe godoro. Hata sio kubebewa, ubebe wewe mwenyewe. Unajua alikuwa anabebewa godoro analetwa hapo. Sasa ni abebe mwenyewe aondoke. Na hawa watu unaona walikuwa hawana pesa. Sisi tunalialia huku tukisema Mungu pesa pesa. Unaweza kuwa hauna pesa lakini unaweza fanya mambo makubwa bila pesa. Na tunahitaji hata pesa. Lakini kuna zaidi ya pesa. Sababu ukiwa na pesa bila Mungu inakuwa bure. Hello? Inakuwa tu ni makaratasi tu maridadi tu, inaenda tu kama upepo. Biblia inasema pesa huwa inamea nini? Mabawa. Unajua kitu iko na mabawa inaweza fanya nini? Inaweza ruka. Kuna watu wanasema kayuthukuma gatonyoni tukiumbukaga. Pesa pia unaweza kuwa kanyoni. Kunaweza kuwa maisha yako pesa imekuwa kama kanyoni. Unadhukuma, yani unapata pesa mingi na hiyo pesa inapata nini? Mabawa. Kazi yako ni kuishika kwa mkono, unaiona, lakini halafu inaenda. Inataka uwe kwanza na Mungu na uwe muombezi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mambo inafanyika hata bila pesa na inafanyika kwa maombi. Kwani yule mama alikuwa na deni? Si alikuwa na pesa mamilioni mingi deni? Na Elisha alipokuja, Elisha alipokuja hakuja kumpatia pesa, alimletea maombi. Halo? Na Elisha alipomuomba na akamwambia vile atafanya, si mambo ilifanyika? Kukapatikana mafuta, ikauzwa, ikakuwa pesa, na mama akalipa deni na akabaki na ingine. Lakini Elisha hakuwa na pesa, alikuja tu kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Hata wakati divai iliisha, si walikuwa wamenunua divai yao na mapesa mingi. Na wakati iliisha, Yesu hakutumana na pesa. Alinena tu na jambo akawaambia wekeni mitungi maji na kukawa nini? Kuna mambo hufanyika bila pesa. Wacha kukimbizana na pesa. Kimbizana na mapenzi ya Mungu. Uwe muombezi. Bwana asifiwe. Hata kanisa vile tunasema, tukitaka hata tuwe na kanisa kubwa na maridadi ama mambo hiyo mzuri, sio lazima tufanye maharambee pesa mingi, tuwe waombezi. Bwana asifiwe. Unajua tunaweza omba mpaka hata bila pesa ukute Mungu ametutumania, kama vile Suleimani aliomba kile unataka. Si aliomba? Alisema apewe nini? Hakusema mali, alisema nipe hekima ili niweze kufanya mapenzi yako, niweze kuongoza watu wako vile unataka. Na Mungu akasema, sababu aliomba kile kitu kizuri, aliongezewa, alipatiwa hekima na akaongezewa mali. Bwana asifiwe. Tuwe watu wa kuomba, tuwe watu waombezi, tusiwe tunasumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa maombi. Halo? Wakati mitume waliwachwa na Yesu, hakuwaachia urithi ya pesa. Halo? Ama aliwaachia? Hakuwaachia. Kile aliwaachia ni maombi. Aliwaambia naenda na sasa kile nawaachia, nawaambia endeni kwa nyumba ile tulikuwa nakutana, muombe pale mkingoja. Hakuwapatia mali, hakuwaachia dhahabu, ama aliwaachia tu maombi. Endeni pale. Hata kabla ya kuenda aliwaombea katika Yohana 17. Si alienda akawapatia urithi ya maombi. Akaomba Mungu Baba na kuomba sababu ya hawa. Na waombea wakuwe mmoja, na waombea wawe na upendo, na waombea uwalinde hata katika majaribu uwalinde. Si aliwaombea? Hakuwaachia mamilioni ya pesa ama ma account kwa bank, aliwaachia maombi. Bwana asifiwe. Hata wewe kile utawaachia watoto wako kizuri, na sisemi unaenda Hata kabla ya kuenda, kile utapatia watoto wako, hata ukiwa mzazi, uwe unawaombea. Halo, uwe unawaombea. Unaweza kosa mashamba mingi, lakini uwe unawaombea, na Mungu atawabariki, atawapanua, atawalinda, atawafanyia mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Yesu Kristo akatuambia tuwe watu wanapenda kuomba. Katika Mathayo 6 akatuambia tuwe tunaomba, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifanye nini? Litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo nini? Riziki yetu ama mkate wetu wa kila siku. Utusamehe makosa zetu kama vile tunavyo samehea wengine. Usitutie nini? Lakini utuokoe, kwa kuwa ufalme ni wako hata sasa hata milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe watu waombezi, na tukiwa watu waombezi tutapata mambo ambayo hata hayapatikani kwa pesa na hayapatikani hata kwa elimu. Acha tuombe. Baba yetu, tutakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba kama vile unavyosema, tusisumbuke na jambo lolote, lakini tuwe watu wa kusali na kukuomba na kukushukuru. Tunakushukuru kwa yale umetutendea na tunaomba kwa yale tunahitaji. Naomba sababu ya familia hizi, naomba sababu ya watu wako Bwana, naomba sababu ya kanisa lako. Wabariki watu wako katika mahitaji yote, kutana nayo. Wale wagonjwa uwaponye, wale wameshikwa mateka na nguvu za giza uwafungue, wale ambao wazazi wanalilia watoto wao uwakumbuke, ufungue watoto hawa kutoka minyororo ya shetani, uwaokoe na ulevi, uwaokoe na usherati, uwaokoe na dawa za kulevya, uwaokoe na wizi, uwaokoe Bwana hata kwa nguvu za giza za uchawi na uganga, wawe watu wako huru katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka taifa letu la Kenya, tunaomba amani, tunaomba amani tawale katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka kanisa lako popote lilipo, Wakristo wote duniani uwabariki na uwatendee mema, na tunaomba kwa kuamini katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Thank you for watching. God bless you. Don't forget to share, like, subscribe, comment. Bye bye.